Mashauri ya unyumba. Tumepewa taarifa mahali pengi mnatufuatilia katika mikutano hii ya ukarimu mkubwa kutoka kwa wana HEDARU. HEDARU, Bwana asifiwe. Dunia nzima wanabarikiwa kupitia kwenu. Bwana wabariki sana. Leo tunakuja na mada makini sana ambayo natamani izungumzwe na wahusika wenyewe. Leo tunakwenda kuangalia kero ambazo wanaume huwatendea wake zao, na ni vizuri wanawake wenyewe waseme wanachotendewa na ni kwa nini. Nitakuwa nikiongoza kwa maswali machache ambayo yatafunua kweli zote, na mimi nataka nikuambie msikilizaji wangu mahali popote pale ulipo na marafiki zetu hapa HEDARU, muktadha au umuhimu wa kipindi hiki hasa cha sasa ni kusikiliza sauti ya mkeo kupitia kwa wanawake wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna wanawake wachache, nyuma yao wapo wengi. Mahali pasingetosha hapa. Jana walikaa kikao hapa HEDARU, leo tena wamekaa asubuhi. Hiki wanachokileta nyuma yao ni wanawake wengi, na ninafuraha kuwatambulisha Mama Tuaeli Bramak. Mama Tuaeli Bramak yuko pale, hebu punga mkono kwa wasikilizaji na watazamaji wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama huyu ameanza maisha ya ndoa mwaka 1976 na katika unyumba wake ana miaka takriban 44. Yeye ana sifa za kutosha kutoa uzoefu wake wa namna si yeye alivyotendewa, bali hata wanawake wengine anaowawakilisha mahali hapa. Na mwanaume mwenye hekima na busara atakuwa makini kuwasikiliza akina mama hawa, maana ni sauti ya mkewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umenipata, nianze na Mama Tuaeli Bramak. Nitakuja kwa Mama Happiness muda si mrefu. Mama Tuaeli, hebu niambie, inasemeka wazi kwamba wanaume wengi hawawashirikishi wake zao katika mipango ya maendeleo ya familia zao. Wewe unataka kulisemaje hili? Lina ukweli wowote au hao wanaume wanaonewa tu?
Kweli kabisa. Baadhi ya wanaume hawashirikishi wake zao katika mipango yao ya familia. Utakuta unashangaa mwanamume amejenga nyumba Dar es Salaam, amejenga nyumba Arusha, hapa HEDARU ana nyumba. Unashangaa na gari, anakwambia unashangaa hii gari limeandikwa tena na jina lake. Ukipita unashangaa sasa hili gari mbona jina ni la mume wangu? Anafanya peke yake, hawatushirikishi. Na isitoshe hata mahitaji mbalimbali, kama vile wasivyotushirikisha katika shughuli zingine, na hata mahitaji yetu mbalimbali. Akina mama wanaishi maisha ya dhiki na taabu, mchungaji. Yaani akina mama wangesimama na kusimulia ni makubwa. Nguo ya kuvaa tu, mama mpaka aende akachape kibarua mahali fulani. Kumbuka na mzigo wa kulea. Lakini mahitaji muhimu, nguo, mama anatembea njiani kana kama kuolewa. Akina mama wana dhiki kubwa katika hilo. Hiki ni kilio cha akina mama. Nguo mpaka na zile zingine mama ajitafutie mwenyewe.
Na zile zingine zile au hazitajwi hizo.
Na zile zingine. Na zile zingine. Wanapata shida si ya kawaida. Lakini hiyo haitoshi. Hawatuamini. Na wakati mwingine hata na mawazo yetu, hawaamini mawazo yetu kabisa.
Mawazo ya maana kabisa, lakini wala
Kabisa kabisa kabisa. Kana kwamba huyu ni kitu tu hapo ndani. Anapotaka kufanya kitu hata hataki wazo la mama. Yaani mama yuko pale kwa sababu amezaa tu basi.
Kiwanda cha uzalishaji.
Yaani kiwanda, karakana. Na hivi basi wakina mama, kwa kweli tabu tunayo.
Kwa kweli Mama Tuaeli umesema kwa uchungu sana. Wanawake wenzio wamekuunga mkono, Nimesikia amina zinatokea huku na kule na hata vituoni nasikia wanawake wanasema ni jambo la uchungu sana. Unafikiri kama angekushirikisha ingekuwa mbaraka au isingekuwa mbaraka kwa masuala?
Ungekuwa mbaraka mkubwa mkubwa kabisa. Kubwa.
Na kwamba unadhani ni kwa nini sasa mnakuwa kama wanaume wengi au baadhi, sisemi wanaume wote, maana si wote, wengine wanatuangalia hapa wanasema mimi hilo sifanyi, hata mimi naunga mkono. Ila wale baadhi ambao kipindi hiki habari ziwafikie mahali popote pale walipo, wangewashirikisha ingekuwa mbaraka mkubwa, mimi nadhani.
Ungekuwa mbaraka mkubwa kwa sababu mama naye ana wazo. Kumbuka pale ndani wote ni watu wazima. Kwa hiyo ana wazo. Shirikisha wazo la mke wako, ukilishirikisha linapata baraka.
Swala la mahitaji umelisema kwa uchungu sana Mama Tuaeli. Haya mahitaji unayoyasema ni ya kwako binafsi hata ya familia, watoto kuvaa, shule, nayo pia inashindikana.
Yaani ili ujue mchungaji, mama ana kazi kubwa. Mpaka nguo ya shule ya mtoto
Anaachiwa yeye.
anaachiwa yeye. Mtoto anatembea njiani na kiatu kimetoboka, baba amevaa suti. Yaani mtoto hata akapita mahali fulani, baba anaweza akasema huyu kabisa sio mtoto wangu, kwa hali ya mtoto ilivyo. Huyu mama anabeba jukumu hilo la kuwafanya watoto wawe kama watoto, lakini ni kwa uchungu mkubwa na kwa dhiki kubwa.
Mama Tuaeli, umesema kweli, swala la kushirikishwa na hata kuambiwa amejenga nyumba Dar es Salaam, amejenga nyumba Arusha, na wewe huna hata taarifa. Bahati mbaya kama maisha yalivyo, hiyo mali ya watoto inakuwa imeenda wapi? Si inakuwa imepotea.
Yaani mchungaji, ikiwa itatokea bahati mbaya baba alale ghafla, ni kwamba mali nyingi zinapotea, na nyingi zimepotea, nyingi tu zimepotea. Gari kama dereva alikuwa nalo tayari, nyumba kama alikuwa ameweka wapangaji tayari, wapangaji wameona ni ya kwao.
Ameenda nalo.
Nani atasimama kuuliza na hakushirikishwa? Ni tabu.
Jamani, mtaniunga mkono wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu mahali popote pale walipo. Mama Tuaeli kwa uzoefu alionao amesema kitu chenyewe. Wangapi wanaunga mkono akina mama? Akina mama hapa kituoni wamenyosha mikono na kule vituoni wamenyosha mikono. Naamini kutakuwepo na mashauri ya kutosha. Sasa ushauri wako wa mwisho kwa wanaume unapendekeza nini Mama Tuaeli kabla sijahamia kwa Mama Happiness?
Ushauri wangu wa mwisho kwa wanaume, waoneni hawa kina mama kwamba ni wasaidizi wenu. Kwa hivyo msaidizi huwezi ukamficha kitu chochote kwa sababu ulicho nacho ni cha kwake. Kwa ishirikianeni katika mambo yenu yote ya kifamilia ili hata mbaraka uonekane nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Mama Tuaeli, nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa mchango wako mkubwa.
Amina, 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 amina.
Ninaamini itakuwa mbaraka kwa kituo hiki cha hapa wapi hapa Hedaru na kule vituoni. Naamini akina mama wameona umewakilisha vema, na ninaamini akina baba hiyo dozi tumeipata. Na kwa niaba ya wanaume wenzangu nichukue fursa hii makini niungame kwa niaba yenu, jambo hili halitatokea tena. Tutawashirikisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutawashirikisha na tutafanya yote yanayowezekana kwa Mama Tuaeli. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Asante.
Asante. Karibu nami hapa niko na Mama Happiness Senkunde. Mama Happiness Senkunde yeye ana umri wa ndoa, sio umri wake wa kuzaliwa, umri wa ndoa miaka 40. Wamepishana kidogo tu. Wamepishana kidogo tu na mama aliyekwisha kutoka hivi punde. Mama Happiness Senkunde, karibu sana katika kipindi kimakini cha Kaya na Familia hapa jijini Hedaru.
Asante.
Sasa nije kwako sasa, kuna kitu nataka nikielewe. Najua nikikuachia Mama Happiness utamwagika hapa. Naomba twende tu kwa kile ambacho natamani nikisikia kutoka kwako. Cha kwanza nachotamani kusikia kutoka kwako, imesemeka, eti imesemeka. Nikisema imesemeka, haijathibitishwa wazi, imesemeka. Baadhi ya wanaume sio waaminifu katika ndoa zao. Yaani wana sijasema michepuko. Yaani wewe umesema michepuko, ila wana kitu kama hicho.
Asante mchungaji.
Mama Happiness wasemaje?
Baadhi ya wanaume si waaminifu katika ndoa, wamekuwa na michepuko.
Unapiga simu, baba uko wapi? Ninakuja. Takaa muda baba humuoni. Alafu muda miaka inaenda, unakuta anazaliwa mtoto katikati ya ndoa. Mtoto huyo ametoka wapi? Unaletewa mtoto kutoka nje. Mchungaji, ina uchungu na ni dharau kubwa.
Hey. Yaani amekuacha wewe hapa, ameenda huko,
Ndio kachepuka,
halafu analetwa mtoto, halafu anafanana na kichwa kama cha huyu mheshimiwa.
analetwa mtoto kama cha mme wangu.
Haya. Hey. Haya. Sasa lile swala jingine mama Happiness la mambo ya simu. Hivi wanaume inasemekana tena wanatumia simu zao kwa muda mrefu kuliko kutenga muda ambao angeketi na wewe na kuongea na wewe. Hili unaweza ukalisemaje kupitia kwa wanawake wenzao?
Asante. Kuhusu ndoa zimetutenga na upendo na waume zetu. Utakuta anapiga simu na muda huo anachepuka, anakwenda kuitikia kule uani, kule chooni.
Aya, aya. Aya.
Wapendwa, inatisha. Inatisha. Na mawasiliano mengine katika TV unakuta upendo umepungua. Anasikiliza taarifa, hadithi zile muda wote. Ukihitaji upendo kuongea, anakwambia niko
Mambo ya kikazi.
kwenye hadithi ndani ya mtandao. Kwa hiyo upendo umepungua ndani ya familia kutokana na vyombo hivi vya mawasiliano.
Mama Happiness, hebu niambie kidogo kwenye hiyo mitandao hiyo, kwa mfano simu, message ikipotea njia,
Unashangaa message ikipotea njia, inashangaa imekuja kwako.
imeingia kwa mzee Imepoteaje?
Au umeichukua kwa muda fulani ile simu, ameenda uani labda kuoga. We, ukisoma message ni vituko. Yaani ni vituko.
Madogo.
Utakuta kaambiwa hebu chepuka uje tukutane.
Hizo message zipo kabisa kwenye hizo simu za baadhi.
Kwenye simu yake. Sasa muda kidogo unaiba, unasema huyu ni mwenzangu, ni mwili mmoja. Ukicheki inatisha.
Acha muda mwingi anaotumia kwenye simu Mama Happiness. Unaweza ukasemaje juu ya, inasemekana baadhi ya wanaume hawawajali wake zao wakati wakiugua au wakati wa kipindi cha uzazi, anakwenda kujifungua, jamaa hajali kabisa. Hilo unaweza ukalisemaje?
Hiyo inatokea. Mama amejifungua lakini huduma zile muhimu hapati. Unajua katika uzazi mama anatakiwa apate vyakula rojo rojo, vyakula vizuri vya kuweza kujenga mwili wake, lakini unakuta havipo. Unachemsha chemsha vipapara ndio eti unakunywa mchuzi. Kweli?
Huwa inasemeka kwamba wakati wa ujauzito anakuwa ameteseka sana, yani anasema mimi hiki hakipiti, hiki hakipiti, kalete chipsi. Kwa hiyo inawezekana amechoka sana kwa kuleta vile vya kwanza. Sasa hivi utajiju.
Anakuwa huenda unashindwa kutumia vyakula vingine, ukamwambia kwamba mama anahitaji kitu fulani, utakuta amechoka, sema jilalie na wewe kila leo. Saa nyingine umesikia kupata soda baridi, akwambia soda baridi huko mjini mpaka hapa itakuwa moto. Jilalie. Roho yako inakuwa kwa kweli haijatulia, haina amani.
Nikushukuru sana Mama Happiness. Mama Happiness, asante sana, nitakurudia wewe dakika chache kidogo. Hebu nimsikilize mgeni wetu mwingine amekuja wakati tukiendelea, Mama Sifaeli Gadson. Karibu sana katika kipindi hiki makini cha Kaya na Familia.
Asante sana mchungaji.
Ninaamini wasikilizaji wetu waliopo kituoni hapa na waliopo mbali wanatamani kusikia mambo machache kutoka kwako. Jamani, dada Sifaeli Gadson, usiseme Godson, sio hilo, Gadisoni. Sijakosea, ni Gadisoni. Okay? Mama Sifaeli Gadisoni, yeye kwenye umri wa ndoa ana miaka 25. Ana uzoefu wa kutosheleza kuishi na mpenzi mume wake. Sasa amewakilisha wanawake hapa. Mama Sifaeli, hebu niambie, nimeambiwa ya kwamba au inasikika ya kwamba baadhi ya wanaume hawawaruhusu wake zao kujishughulisha na mambo ya biashara na uzalishaji.
Na kama ikitokea mama amejikwamua akafanya juhudi akajaribu kuingia kwenye shughuli hiyo, mzee huyu humtelekezea watoto na mahitaji yote. Unaweza ukasemaje juu ya hilo dada Sifaeli?
Asante mchungaji. Ni kweli kwamba mchungaji, wanaume baadhi hawahitaji wanawake wafanye biashara. Inawezekana tumepewa kwamba tuweze kuwa na kusaidiana, lakini mwingine anashindwa.
Sawa.
Ndugu msikilizaji unayenitazama, mwingine anashindwa hata kumpatia mke wake kamtaji kidogo, hata kufanya biashara, hata vitumbua kuuza, wanashindwa. Kwa hiyo majukumu yanabaki kwa mtu mmoja, na huo sio mpango wa Mungu. Mungu alisema kwamba katika ndoa watu wanasaidiana. Kwa hiyo mwanamke amewekwa kuwa msaidizi. Kwa hiyo ni lazima wote tuwajibike, tufanye kazi wote, tusaidiane. Inawezekana mwanamke umeachwa nyumbani, mwanaume ambaye hawezi kukusaidia, haufanyi biashara, unaweza hata ukajiwa na mgeni nyumbani, unakuwa hata huna chochote cha kumsaidia mgeni, maana inawezekana baba hajakuachia chochote, lakini kama unafanya biashara, una mfuko wako, unaendelea, mnasaidiana na mume wako, ina maana kwamba hata mgeni akija una uwezo wa kukimu jambo hilo. Lakini mchungaji, haitoshi.
Ndio.
Kuna wanaume wengine ambao katika ndoa hawawezi kujiweka wazi katika mapato yao. Wengine wanaficha, hata hujui kwamba hivi mume wangu ana kiasi gani cha fedha au biashara yake inaingiza kiasi gani cha fedha. Kwa hiyo wanakuwa wanaficha wake zao, lakini si mpango wa Mungu, maana sisi ni kitu kimoja, ni mwili mmoja. Lazima mume anapokuwa na kipato inapaswa amshirikishe mke wake. Kwa hiyo watazamaji mnaonitazama, mwanamke unayenitazama, baba unayenitazama, haipaswi kuficha chochote ambacho unafanya pale nyumbani. Lakini mchungaji, haitoshi. Wanaume wengine hawasamehe, si wepesi wa kusamehe, hawasahau. Mwanamke anapokosea hasahau. Ina maana anapofanya kosa lingine anakumbuka kosa la mwaka 97 na amekosa 2020, anamwambia ulifanya jambo fulani. Kwa hiyo haimpendezi Mungu. Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe. Baba ni kichwa cha nyumba kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Inapaswa kusamehe hata kama mwenzi wako amekufanyia jambo ambalo si jema mbele zako, unapaswa kumsamehe. Ndugu watazamaji, tunasihi kwamba kila mmoja aweze kuweza kusamehe pale mahali ambapo umekosewa na mwenzi wako.
Yaani hapa nimemfungisha break Mama Sifaeli, nimemfungisha break maana anafunguka hujapata kuona. Yaani hili limemtoka moyoni kabisa Mama Sifaeli, asante sana. Hii inathibitisha uzoefu ambao umekuwa nao na umeona majirani, umeona marafiki, umeona hata wale wanawake uliokuwa ukiongea nao kwa kuwahoji wakikwambia hili nalo linatukuta, hili nalo linatukuta, umeliwakilisha vema na Mungu akubariki sana.
Amina. Amina. Amina Pastor.
Hoja yangu kabla hatujaondoka katika kipindi hiki inabakia hivi, ni kwa nini hawakuamini kwenye masuala ya mapato, inakuwaje?
Ina maana kwamba wakati mwingine wakiwa hawaamini kwa mapato yao, hawahitaji wanawake wajue chochote ambacho mume wake amekipata.
Ndio.
Kwa hiyo wanafanya siri. Ina maana inawezekana hata zile pesa wanazopata wakaendelea kwenye mambo yao mengine ambayo hata mama hayajui, kwa sababu hajui kipato cha mume wake.
Ndio. Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki makini cha Kaya na Familia kinachorushwa moja kwa moja kutokea hapa HEDARU. Tupende kushukuru sana. Leo umesikia akina mama wakifunguka na kwamba kipindi kingekuwa na masaa mawili hewani hao wasinge, yani wangeamaliza na kubaki. Sasa nimeomba tu kwamba watulie tu kama walivyo, ikiwezekana tutaomba watayarishaji wa vipindi hivi watupatie muda wa kutosha, alafu mtafunguka zaidi kesho. Kesho akina baba wanafunguka. Akina baba kesho wanafunguka yale ambayo hata hawa walifikisha hoja zisizopungua 39. Hapa wamezisema 9 tu. Yaani 30 zote tumezitunza. Lakini hata hivyo, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, jitahidi sana kusikia mashauri haya. Hii ni sauti ya mke wako. Ona mahali pa kurekebisha na Mungu atakubariki sana. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi na tunawakaribisheni tena hapa kesho muda na wakati kama huu. Bwana awabariki sana.